Jack, shemeji yangu, kiukweli mimi nakusikiliza. Nakusikiliza kwa makini sana, kile unachokiongea kinaniingia. Haya, endelea.
Yaani shemeji, aibu naona mimi. Yaani sijui nianzie wapi. Yaani yule mjomba wako kitendo alichokifanya nyumbani, unajua kinasikitisha sana. Mjomba wako amenizalilisha. Mjomba wako yule wa kunitongoza mimi mbele ya mume wangu, ukimwangalia jinsi alivyo, anafanya kitu kama kile.
Shemeji yangu, kwanza mimi nikupe pole. Pia naomba unisamehe sana. Yule ni mjomba wangu, sina pa kumpeleka. Ni mzazi wangu. So unajua mzazi wako tena ndugu yangu. Ushakuwa ni msalaba wangu, ni mzigo wangu. Basi sina namna, inabidi tu nimvumilie. Haya yote yanayotokea inabidi nipambane nayo.
Sasa shemeji, fanyeni mpango. Kama kwenye maombi, mpelekeni kwenye maombi, mtakuja kumkosa. Leo hii amefanya nyumbani kwangu mimi. Je, siku nyingine akifanya kwa mtu ambaye amfahamu? Mfano mdogo tu, yule mume wangu. Unajua angemkamata, sijui ingekuwaje. Yaani sijui leo tungesema nini. Kwa hiyo kaeni naye muongee naye. Yaani sijajua huko kijijini huko. Sijui kwa nini kumemshinda raja huko. Inawezekana yule kuna tatizo amefanya kule kijijini. Si unajua watu wa kijijini, ukifanya tukio wakikuchoka wanakuchoma moto.
Ni kweli kabisa. Na unajua yule mjomba wangu ana tatizo moja. Yule akili zake haziko sawa kabisa. Yaani akili zake haziko sawa. Mimi mwenyewe kiukweli nishachoka kukaa naye. Yaani nimeshachoka. Yaani yuko hapa. Lakini tu sina namna, sina jinsi, siwezi kumfukuza, siwezi kumfanya chochote na siwezi kumrudisha kijijini kwa sababu ni mzazi wangu. Na nilijaribu kupiga simu kule kijijini, kuna mtu nikamuuliza. Alipotoka kule pia hakutoka vizuri. Kwa sababu nimesikia aliiba sijui mbuzi za watu, kuna miogo alienda kuchima miogo ya watu akauza. Kwa hiyo anatafuta na polisi huko kijijini, ndio maana akakimbilia huko mjini.
Sasa unafanyaje? Au basi mumpeleke hospitali.
Mimi nafikiri kwa sababu ni mjomba wangu, ni mama yangu, sina pa kumpeleka. Unajua mtu akiwa mzazi wako huna pa kumpeleka, na kibaya chako nitapambana hivyo hivyo ndugu yangu. Nikishindwa nitampeleka wodini huko hata Mirembe basi.
Yaani hapa ninawaza, nimesema mwenyewe lakini nawaza. Nahisi huko odini huko. Atafanya kitu. Yaani kule. Sasa sijui watafanyaje, mimi nachoona watam.
Oya Chesa. Aise. Bora hata nilivyokuona ndugu yangu Chesa. Sasa fanya hivi. Nenda nyumbani ukaongee na mjomba wako. Unajua mjomba wako alichokifanya juzi sio kitu kizuri sana. Amekuja pale nyumbani kwangu, amenikuta mimi nimekaa na mke wangu. Akaanza kuongea maneno ya ajabu ambayo mimi siyaelewi. Anaongea mara anampenda mke wangu, mara ampendi, mara anampenda mke wangu, mara sijui nini nini. Yamepanda, sikumuelewa kabisa.
Sikiliza kwanza Lugendo. Waungwana siku zote wanapokutana wanasalimiana.
Ah.
Mambo vipi?
Safi kabisa. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi, kwema.
Salama kabisa.
Ehe.
Sasa taarifa ambayo nilikuwa nataka nikupe mimi sasa hivi ni kwamba unakoenda huko nyumbani kwako, mfikishie taarifa mjomba wako. Mwambie kwamba hizo tabia za kuwa anavuka mipaka sio nzuri. Nimemuona anafanya mambo ya ajabu sana pale nyumbani kwangu. Amenikuta mimi nimekaa na mke wangu, anaanza kuniambia, "Oh, nampenda mke wako." Ananiambia mimi kama yani anafanya mimi ni kaka yake na mke wangu. Kaongee na mjomba wako. Narudia tena, kaongee na mjomba wako.
Akirudia awamu nyingine mimi sitamwacha salama.
Sawa Lugendo, mimi nimekuelewa. Kwanza pole sana. Pili, unisamee mimi. Ni kweli yule ni mjomba wangu na ametoka kijijini kuja mjini kunifuata mimi. Hapana ndugu yote zaidi yangu mimi. Kwa hiyo sasa nikuombe kitu kimoja. Yanapotokea mambo kama haya, inabidi unisamee mimi. Na hayo unaniambia mimi nitamfikishia. Na hizi taarifa zako mimi ninazo kabla hata hujaniambia. Kwa sababu mke wangu alikuja kuniambia, na leo hii tunavyoongea nimekutana na mke wako. Na yeye kaniambia habari hizi hizi.
Oh, kumbe mke wangu amekwambia, basi amefanya vizuri sana. Sasa cha kufanya, chukua maneno ya mke wangu, chukua na maneno yangu haya, kamfikishie mjomba wako bwana. Akirudia tena mimi nitaongea naye bwana mjomba wako.
Sawa Lugendo, mimi nimekuelewa. Kitu kingine ambacho ningependa ukifahamu, yule mjomba wangu hayuko sawa kichwani. Ana matatizo kidogo ya akili. Kwa hiyo matukio kama haya yanapotokea mkiyaona, mjue kabisa hayuko vizuri. Kwa hiyo nitaomba tu mnivumilie mimi, lakini mbali na yote lazima nitamwambia na hili nitalifanyia kazi.
Sawa. Kwa sababu mimi kuna sehemu naelekea. Basi poa, tutaonana.
Sawa ndugu yangu.
Poa poa, basi.
Ah, shukrani. Ah. Se.
Mbona mdogo wangu, ile saa niliyokupa iko wapi? Kwa sababu mimi naona nimekaa hapa na wewe siku mbili tatu hivi sioni saa yoyote ile ulionayo kwenye mkono wako hapo, au umeiweka ndani?
Ile saa ilipoteaga muda tu.
Ilipotea?
Ndio.
Ile saa ni nzuri, ile saa ni ya gharama sana mdogo wangu. Na ile saa mimi nimekupa wewe kwa mapendo yote. Eh? Nimenunua gharama kubwa sana ile saa, na sijainunua mimi hapa, nimenunua mbali huko. Kwa nini unakuwa hivi mdogo wangu? Eh? Acha hizo bwana. Saa ile, tafuta bwana ile saa bwana. Iko wapi ile saa?
Sio, mimi niliweka kwenye meza lakini sijui mpoteaje poteaje.
Sasa kwenye meza humu ndani tu, humu ndani. Nani ameichukua?
Inawezekana wifi akawa amechukua.
Wifi yako mimi nalala naye kitanda kimoja. Ya, angekuwa amechukua yeye, mimi ningekuwa nimeshaiona. Niambie ile saa iko wapi? Unaniingiza mimi kwenye matatizo sasa hivi. Unaona sasa? Naomba uniambie mimi ile saa iko wapi?
Ile saa ilipoteaga kaka. Mungu, nipe moyo wa uvumilivu Mungu. Hivi ni saa gani ambaye mnaizungumzia hapa?
Si saa ile mke wangu ambayo nimemnunulia huyu, ile saa kubwa ile nyeusi ambayo.
Umemnunulia au mimi niliyekununulia na wewe ukampa mdogo wako? Hmm? Sina kuuliza wewe?
Ah, mke wangu. Sawa, ile saa umenunua wewe. Eh? Lakini ukae ukijua kabisa kwamba ile saa ya cha kwako wewe ni cha kwangu mimi. Ile saa mimi nimempa huyu hapa kwa mapendo. Lakini sasa hivi sioni mke wangu.
Jamani, jamani, toba toba toba. Yaani saa mimi nimekupa. Hmm? Wewe naye ukaigawa. Zawadi unagawa na wewe, si ndio? Hivi unajua ile saa mimi nilikupa na maana gani?
Lakini mke wangu mimi nina masaa kibao humo ndani, nyingine nimevaa hii hapa. Sasa ile nikaona nimpatie kwa sababu imekaa kidogo kike, imekaa kidogo kiume, nikaamua nimpe mdogo wangu kama zawadi. Sasa mimi sioni kama kuna ubaya wa aina yoyote pale mke wangu.
Hapa msinichezee. Sawa? Kwanza ile ushaanza kuuza uza vitu. Unanielewa? Mmeshirikiana, mmeuza saa yangu. Mimi nataka saa yangu. Siwaelewi humu ndani. Sawa? Sawa bibi. Nahitaji saa. Ulipoipeleka naomba ukailete. Huyo uliyemuuzia kamwambie mwenyewe anaitaka. Mpo? Jamani wema unaniponza mimi jamani. Nawalisha, nawavisha, nawafanyia kila kitu. Bado lakini nyinyi ni watu aina gani?
Mimi kwa kweli nimechoka sasa.
Ndio hivyo mke wangu, yani fanya basi utafute hiyo saa, yani mdogo wangu. Fanya utafute hiyo saa.
Kwa hiyo saa nimekupa hivi.
Sasa cha kwangu mimi si ndio cha kwake yeye. Eh?
Wewe sasa nini kwanza? Unajiuliza uliza nini? Saiko hapa. Kama kaka yako yo anakutania tania, nitakupiga bao hapa mimi wewe. Naomba jibu linaloeleweka. Saiko wewe. Saa yangu iko wapi? Wewe unanielewa vizuri?
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Nisikilize nikwambie kitu, sawa? Acha tumpe siku mbili. Acha tumpe siku mbili tu. Tusipoiona hiyo saa humu ndani, basi tunaweza tukachukua reaction ya aina yoyote ile. Mwache sasa hivi, usimpokee, mwache.
Yaani simfokee.
Tushampokea sana yeye.
Na ndio maana anafanya ujinga. Anatembea hivyo hivyo kwenye hiyo reli yako. Anakuona tu kidogo usimfokee. Ataendelea kuwa mjinga mpaka siku yake ya mwisho. Sasa basi, humu ndani sasa naona imefika mwisho. Chagua hayo mawili. Mnanielewa nyie? Mnaopendana. Uondoke wewe au aondoke huyu. Sawa? Mimi sitaki kwanza mizigo. Nishachoka mimi. Nalea lea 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 ovyo tu hapa. Hamtaki hata kujishughulisha, mnanichosha. Yaani mnanichosha, mnanichosha, mnanichosha. Mwenyewe nimeacha kibanda changu hiki, nimeamua bora nikae kwanza. Mtu ukae na mume wako, ustarehe, mko wawili. Unaniletea na mizigo, mizigo yenyewe hata haieleweki. Nimechoka mimi bwana wewe. Nileteni saa yangu hapa. Wewe tena.
Wewe nini sasa?
Hiyo saa umepata?
Sasa nimenunua dukani.
Wewe usinitanie wewe. Saa umeipata wapi?
Nishakwambia nimenunua dukani. Kwani wewe inakuhusu nini bana saa yangu?
Dukani zinauzwa shilingi ngapi?
Bwana mambo ya kununua dukani mimi hayakuhusu ujue.
Hiyo saa nimempa mume wangu, naijua vizuri. Vua sasa hivi hiyo saa.
Bwana kwani dukani saa iko moja tu? Sasa sipo kibao dukani au? Hapo dada sikiliza. Unajua juzi umekuja dukani kwangu kule, umepiga makelele, umepiga makelele, nimekuangalia sijakufanya chochote. Sasa ushaona mimi mpumbavu, si ndio? Sasa tumekutana huku tena unataka kunipiga makelele tena.
Vua saa hiyo, usiniletee vitu vya ajabu mimi wewe.
Bwana dada kama umechanganyikiwa.
Wewe kwanza nishakukataza kuniita mimi dada. Sawa? Sina ukoo na wewe, sina familia na wewe. Ninachokuambia ni kitu hichi kimoja. Vua saa, nitakuitia kelele za wizi sasa hivi. Unanichukulia poa eh? Unaleta uoni? Eh? Vua saa bwana, usiniangalie. Sina muda wa kuangaliwa mimi hapa.
Hivyo mtoto anatafuta nini hapo?
Wewe, vua saa wewe. Wewe unataka kuleta vitu vya ajabu wewe. Eti nimenunua. Kwa duka gani?
Basi yaishe basi saa yako sinakupa.
Yanaishaje? Si umesema umenunua, mbona unavua?
Saa yako nakukosa na saa yako. Basi chukua sasa tuone kama itakupa mamilioni saa yako.
Ni ya kwangu sio sababu jamani, hii kaka mwizi huyu.
Bwana hebu ondoka bwana, saa yenyewe 3,000.
Eti 3,000. Ingekuwa 3,000 si ungekuwa unayo wewe. Angalia wewe.
Umeona mdogo wangu? Umeona balaa uliloniletea leo hapa nyumbani? Hebu ngoja nikwambie kitu ambacho wewe labda ulikuwa ukijua. Mimi hapa mdogo wangu, mimi hapa naishi kwa mwanamke. Mimi hapa sio nyumbani kwangu. Na wala sio nyumbani kwetu hapa. Mimi nalelewa tu hapa mdogo wangu. Nimefanya juu chini nakupa wewe zawadi, wewe nayo sijui zawadi umeenda kuipotezea wapi. Wakati unajua kasi kwamba mimi hapa sio nyumbani kwangu. Unamwona yule mwanamke kila siku hapa ananipanda kichwani, anapanda, anafoka, anafoka, anafoka. Anafoka kwa sababu hapa ni kwake. Na ni haki yake kufanya hivyo. Lakini ukae ukijua kabisa kwamba mimi kuja kwangu hapa mjini kutoka kijijini ni kwa sababu kuja kutafuta maisha mazuri. Nimehangaika hapa, hatimaye nimekutana na huyu dada. Nimekutana na huyu dada hapa, amenihifadhi hapa nyumbani kwake. Baada ya kunihifadhi hapa, basi mama huko kijijini ananipigia simu, wewe mdogo wako, wewe mdogo wako, Lugendo mdogo wako. Basi nikamwambia mama, basi hamna shida, mimi nitatuma hela huko nyumbani. Nimetuma hela huko nyumbani, hatimaye wewe umetoka kijijini umekuja hapa mjini. Sasa hivi umekuja hapa umeanza kubadilika. Mara utembee na mwanaume huyu, mara utembee na mwanaume huyu, mara uwe na kiburi hapa nyumbani. Mimi hata sikuelewi. Unaona sasa haya mambo unayoyafanya. Mimi nimejibana mimi kama mdogo, nimejibana mimi kama kaka yako. Saa ile ni ya wifi yako ile saa. Amenipa mimi kama zawadi. Unaona hizi na saa kama tano. Lakini nimechukua saa ile moja nzuri nimekupatia wewe kama mdogo wangu kwa mapendo yote. Lakini umeipoteza. Sasa nini sasa? Moto ulioniwashia hapo umeuona mwenyewe. Dada yule anafoka kweli. Tutakuwa wageni wa nani sisi?
Da, sawa kaka, nimekuelewa. Kwa picha niliyoiona leo, nimejua kama kweli unalelewa na mwanamke. Nisamehe sana.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa.
Haitojirudia tena na kuahidi.
Basi sawa, mimi nakupenda sana mdogo wangu.